Cheka alafu akashindwa kumalizia kicheko kile kwa dakika 90, mwishowe akalia. Sio sawa. Sawa ni yule anayechelewa kucheka lakini akamaliza kicheko chake kwa dakika 90. Simba na Yanga wamecheza, Young Africans wameondoka na goli 2-1. Magoli mawili ya Young Africans yakifungwa na mchezaji Fiston Kalala Mayele, lakini goli la Simba likafungwa na mchezaji Pape Ousmane Sakho. Pasi nzuri kabisa akafunga goli moja. Nakutana na Musa Hassan Mgosi. Juzi kati nilipiga naye story mbili tatu kuhusiana na mchezaji Stephane Aziz Ki wa Young Africans. Yeye akasema hamfahamu na anatamani kumuona katika mchezo wa Simba na Yanga akicheza. Katika mechi ambazo umemtazama Stephane Aziz Ki, unaweza ukamzungumziaje?
Mimi sijawahi kumuona, nimemuonea Yanga tu hapo.
Mambo poa mzima?
Safi, mambo? Mimi mzima.
Pole bwana.
Ya nini tena?
Simba amepoteza Community Shield, mchezo ambao walikuwa wanatakiwa kushinda ili ligi waianze vizuri, wamepoteza tena dhidi ya Young Africans.
Ndio ushindani walivyo, kwa sababu mpira lazima apatikane mshindi katika mechi ya leo. Lakini cha bahati mbaya ambacho kimetokea leo, uwanja umejaa sana. Sijaweza kuangalia mpira. Hivi mmenikuta hapa nimekaa nasikia kelele tu huko, mimi naangalia bango kule, hata mpira sijauangalia kusema kweli.
Kwa hiyo hujaona hata bao lililofungwa na Pape Ousmane Sakho.
Sijaona magoli yote. Nimefika uwanja umejaa, nimekaa tu kwenye gari.
Stephane Aziz Ki hujamuona kabisa.
Itabidi kesho, kesho kutwa nikakae sasa niangalie kama hao ambao wanarusha mipira watakuwa wanarudia, niende nikaangalie. Kwa hiyo nasikitika kwa maana leo nimefurahi kwa maana wananchi wa timu zote mbili wamekwenda kuangalia mechi. Lakini kwa mimi nimechelewa kuja uwanjani, nimekuta uwanja umejaa, kwa hiyo nilikuwa nimekaa tu nje.
Umekuja saa ngapi uwanjani?
Nilikuwa ni saa 12:30 hivi.
Pole sana.
Asante sana.
Yes bana, Musa Hassan Mgosi hajaangalia mpira hii leo, kwa hiyo ameshindwa kumtathmini Stephane Aziz Ki ambaye alisema katika mechi zilizopita hajamuona, akatamani kumuona hii leo lakini pia ameshindwa. Mimi nitamtafuta tena Musa Hassan Mgosi, ameniahidi anakwenda kuangalia marudio ya mechi. Tutarudi naye tena atupe tathmini ya Stephane Aziz Ki. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera na Jumanne Makambi. Hii ni BOIPLUS TV kwa upande wa YouTube, BOIPLUS Media kwa upande wa Instagram.